Alafu wanatumia nguvu za kutaka kutuua na kutuua humu ndani kwa sababu yeye ni mjumbe. Eh? Kwa hata hao wachagua kwa hapa wajumbe pia tuangalie chama chetu. Kila mpa nani? Huwezi kutumia mtu ambaye yeye ni mwana CCM na mimi naidai CCM aje anunue yeye. Bora nginue mtu baki. Mimi naitwa Isa Hamadi Kivina au Mr. Cape, jina langu la biashara. Mwaka 2015 nikiwa maeneo ya Serena Hoteli nilipigiwa simu na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Abdrahmani Kinana, akiwa yeye ni katibu mkuu. Bwana Isa, uko wapi? Nikamwambia niko hapa Serena Hoteli. Na kuomba bwana, hapa ofisi ndogo ya Lumumba, lakini upande wa vijana, majengo ya vijana pale pembeni ya CCM. Nilipofika pale mzee aliniambia kwamba tunaomba ututengenezee sare za Chama cha Mapinduzi, nipewe maagizo kutoka juu. Tunaomba kofia 800,000. Kama utakopa benki, kama utakopa wapi, si tunahitaji kofia. Kaambia sawa mzee. Malipo lini? Akasema ndani ya siku 40 baada ya mzigo kufika. Kumbe haina shida yote. Mimi nikakimbia benki kukopa kwa sababu aliniambia kopa hata benki uweze kutengeneza jambo hili. Nimefika benki, niliposema ni Chama cha Mapinduzi, nilikubaliwa kupeshwa pesa. Nikafanya kazi kwa wakati mwafaka na nikadeliver on time, na tulishinda mwaka ule CCM kwa kishindo. Lakini malipo kwanza nilipewa. Haya malipo mengine imekuwa ni tabu kufuatilia. Kila siku naambiwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Imekwenda mpaka imefika muda nyumba yangu ikauzwa na benki. Na benki, makubaliano mimi na benki ni kwamba nitakapolipwa pesa na Chama cha Mapinduzi ndipo niweze kuwalipa. Na katika majalada yangu kipo kipengele cha kwamba nikishalipwa pesa ndipo niwalipe benki. Benki wamechukua uhuni kwa kuuza jengo langu bila kunishirikisha mimi. Taarifa inakuja, nyumba imeuzwa na aliyenunua ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa pesa zangu mimi nimecheleweshewa, alafu anakuja kununua mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa jengo langu. Je, kuna uhalali hapo? Mimi taamini nini kama mchezo wa kuchezeka? Alafu huyu bwana anayejiita yeye ni mnunuzi tayari mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Bora angenunua mtu mwingine nyumba hii.
Thamani ya pesa iliyokuwa kiasi gani?
Pesa ambayo ilibaki mpaka sasa ni bilioni 760.
Hiyo ni thamani ya kutengeneza.
Ya kutengeneza ilikuwa bilioni 300 na bilioni 300 na milioni 520.
Na jengo lako lina thamani
Jengo langu la thamani almost bilioni labda 7 au 8. Lakini huyo alionunua anasema amenunua kwa bilioni 1 milioni 200. Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, jengo hili la bilioni 1, kiwanja bei gani hapa Ilala saizi? Jengo hili hapa anasema amenunua kwa bilioni 1. Alafu wanakuja wanaitoa kama mbwa humu ndani. Kisa ati huyo anayefadhili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Leo hii unaweza ukasimama ukasema jengo hili ni la bilioni 1 milioni 200. Ndugu zangu wa Ilala, mwenyekiti wangu Bechina, inawezekana? Ni dhulma. Alafu ameniletea watu ambao ni wahuni, mimi siwafahamu. Na leo wako kwenye nyumba hapo wasema wameshatawala nyumba tayari. Wametupa vitu vyangu, wameniibia, wafanya vitu chungu mzima. Wanajiita wao ndio maaskari ambao wamekuja hapa, ambao ni wa mabouncer, wanajiita mabouncer wao. Mheshimiwa Rais, mama yetu tunakupenda sana. Tunajua hujawahi kutuangusha mama yetu. Wewe ndio mkombozi wetu sisi. Kama mtu anajiita ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, anajua mimi nakidai chama changu na nimekuwa mstahamilivu ndani ya chama changu. Sijawahi kukiweka hadharani chama changu, sijawahi kukishtaki, sijawahi kufanya chochote kibaya ya chama changu. Anatokezea mtu ambaye anajiita ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, anakuja kununua nyumba yangu mimi. Ina maana kwamba yeye alikuwa na mtu mmoja ambaye labda ni katibu mkuu au nani ambaye anakula naye, kuona kwamba mimi nidhalilike. Kwa hiyo wamefanya hicho, rafiki yake ndio Bwana Chongolo, ndio rafiki yake mkubwa. Na nyumba yangu ilinunuliwa wakati Chongolo yuko katibu mkuu. Nasema hili kama wataniua niko tayari, wala siogopi kufa kwa haki yangu. Najua nitatangulia, lakini wote tutakwenda huko huko. Kwa hiyo leo hii huyu bwana ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, ndiye aliyenunua jengo langu mimi kwa shilingi bilioni 1 milioni 200. Hata nikimuuliza huyu mwanangu, jengo la thamani hiyo? La thamani hiyo? Jengo la bilioni 7 8, mtu anakuambia amenunua kwa bilioni 1 milioni 200.
Hii migogoro inayoonekana hii, hata wakisema tumemaliza, tumemaliza, yameisha, yameisha, lakini kuna watu wamepotea, hawapo.
Yataishaje wakati kuna watu wamepotea hawapo? Itakuwaje kwa watu ambao wamepotea na ndugu zao ama ndugu zetu ambao hawapo, wameuliwa? Tutafanyaje? Lazima hawa wanaoongoza watoke, watoke. Nashangaa sana kwa kizazi hiki tulicho nacho, kwa sababu mtu akijitokeza akikemea ubaya, mtu husema unachanganya dini na siasa. Nani anayechanganya dini na siasa kati ya wanasiasa ama mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu ni msimamizi juu ya mambo yote ya ubinadamu. Ukisoma kitabu, tungekuwa tunadili kweli, wachungaji wangekuwa wanadili kweli na mahubiri ya kumbadilisha mwanadamu, sio ya kukusanya waumini kwa ajili ya sadaka. Wangekuwa wanahubiri injili ya kumbadilisha mwanadamu ambayo sio nyepesi hata kidogo. Waweza kumsaidia mtu naye akakugeuka kabisa, sio nyepesi hata kidogo. Ndio maana anakuta Yesu mwenyewe alihubiri, lakini wanafunzi waliomfuata kabisa ni wangapi? Ila makutano wataka mikate walikuwa ni wengi sana. Yeremia sura ya 7 mstari wa 1 anasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, mnaoingia katika lango hili ili kumwabudu Bwana, mnaoenda kwa lengo la kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Lakini ile hekalu la Bwana muna tamaa zenu wenyewe, sio kwamba kweli unaenda kumwabudu Bwana. Lakini kama unaenda kumwabudu Bwana, Bwana anakuambia tengeneza njia zako na matendo yako. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndio haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki. Haya ni maneno ambayo mchungaji anatakiwa asimame langoni, aanze kuzungumza na muumini wa aina yoyote. Anajiita ni mtumishi wa serikali, anajiita sijui ni mtawala, anajiita na nani. Inatakiwa mchungaji akae pale, asifungue kifungu cha watu dhaifu. Tu jamani, heri maskini watarithi, kwa sababu kuna watawala wameingia. Kwa hiyo mchungaji takiwa asimame langoni, mtu yeyote aliyekusudia kwenda kumwabudu Bwana akutane na maneno haya. Anasema kama mtahukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, hapo mahakimu, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia. Kumwaga damu isiyo na hatia. Siku hizi kitabu cha kumwaga damu hiki hata kukisema makanisani haiwezekani. Yaani ni unahubiri kwa majira. Yakitokea majira haya mchungaji anageuka, akitokea majira haya mchungaji anageuka. Yaani hauna sura kamili. Anasema kwamba kama hamuonei mgeni au yatima wala mjane au kumwaga damu ya mtu isiyo na hatia. Alafu anasema 9, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba? Mtaua mpaka lini na kumfukizia Baali uvumba? Mtaua. Kwa nini hili andiko limekuwa gumu kwa kizazi hiki? Hata kulisema tu limekuwa gumu kwamba mtaua mpaka lini? Kulisema tu imekuwa ni shida. Kila mtu mchungaji anayejiita mchungaji amekaa basi kwenye kona, amewaachia wanaharakati, na badala ya kuwaunga mkono hao watu wanaopigania utu, ndo kwanza hao wachungaji wanaanza kuwashusha nguvu ili wezi waendelee kuiba, wauaji waendelee kuua, kila mtu anayefanya ujinga aendelee kufanya, weke kubwa kula shiba. Itakuwa ni nchi? Haitakuwa nchi hata siku moja. Nchi yoyote ambayo imemwaga damu, basi hiyo nchi kutakasika.